Kimevaliwa na nyota tofauti tofauti ikiwemo pia Fatma Isa Maonyo ambaye yuko bench maarufu kama Densa.
Haya, nafasi kwa JKT Queens. Hatari, anaweka bao maridadi kabisa. Wanatangulia JKT Queens. Wanasema ukizoea kula uyoga iko siku utakula kichuguu. Kwa mara ya kwanza nyavu za Simba zinatingishwa.
Kabisa ilikuwa ni shambulizi zuri ambalo lilianzia muda ambao wakati ambao Simba Queens wanakwenda kushambulia. Amekwenda moja kwa moja kulitazama lango la Simba Queens ambapo amemchagua tu mlinda lango Ruth Aturo na mara hii imekuwa goli.
Simba wanaruhusu bao. JKT Queens wanadhihirisha ule ubora walionao kulingana na namna ambavyo shambulizi lilivyoaliachwa katika nafasi nzuri, lakini kwa kutumia akili sana akamwangalia ule mlinda mlango Ruth Aturo, akaweka ule mpira ndani ya nyavu. Mshambuliaji Winfrida Gerard anaweka bao lake la sita sasa tangu kuanza kwa michuano hii.
Ilikuwa wawili dhidi ya watatu, ikawa mmoja dhidi ya mmoja, na Winfrida Gerard anaendelea kuonyesha ubora kwa mara nyingine tena. Hii ndiyo maana halisi ya mechi ambayo ina chembe chembe za kumwamua bingwa ama kutengeneza safari ile ya ubingwa.
Haya, referee anasema hiyo ni foul. Kipyanga kinapulizwa.
Alikuwa ni Esther Maseke Marwa ambaye alikwenda kumchezea madhambi Jentrix Shikangwa, madhambi ambayo mwamuzi alidelay hivi kufanya maamuzi, lakini baadaye akaamua a ngoja niwape, kwa sababu tayari Winfrida Gerard alishaanza safari ya kwenda kulitafuta lango la Simba Queens.
Musa Hassan Mgosi anaendelea kutoa semina elekezi, pengine Zanga anaweza akamuelewa zaidi.
Kutokana na eneo ambalo Zanga anacheza ni eneo nyeti kweli kweli, eneo la ulinzi, hivyo umakini unahitajika sana kulinda wachezaji wa JKT Queens ambao
Wanafanya tathmini kuona namna ambavyo Simba yuko nyuma kwa bao moja. Goalkeeper Najat Abbas anaendelea kuliweka lango lake katika hali ya usalama. Vivian, haya, Zawadi 1-1. Zawadi Usanase anawarudisha Simba mchezoni. Zawadi Usanase anairudisha Simba mchezoni. Ni mpira wa adhabu ambao unamshinda mlinda mlango Najat Abbas, ambaye kwa namna yoyote ile anabaki akilaumu safu yake ya ulinzi na akiwa hana la kufanya. Mashabiki wanaendelea kulindima kutokana na aina ya upigaji wa mipira ya adhabu ya Zawadi Usanase.
ni shambulio ama mpira ambao ulisababishwa na madhambi ambayo alifanyiwa Jentrix Shikangwa, lakini umahiri mkubwa unaonyeshwa hapa na Zawadi Usanase kwenye kupiga mpira ya adhabu ya namna hii. Mara kadhaa alionekana kupiga mipira hii Vivian Corazon, lakini mara hii Usanase akasema wacha nijaribu bahati yangu, na ni kweli imekuwa.